Yeah, call me Kaka J kizazi jeuri kutoka Msambya TV na leo niko hapa, ukiangalia upande wangu wa kushoto bwana, nina watu wazima ambao labda naweza nikasema wamejazia. Na ukiachilia zaidi sana wanazidi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Labda tu nisikuwe mwongeaji sana, tuwasikie. Na leo hii tupo nao hapa Phoenix, tujiulize, je, wamefuata nini na kulikoni? Mbona kama vile kuna vipicha picha fulani hivi. So nisikuwe mwongeaji sana, labda tu tumsikie kwa mawili machache ambayo labda iko nayo, inakuweje?
Poa poa bro, vipi?
Safi.
Salama.
Mzima.
Salama kabisa.
Labda ningetaka nikufahamu unaitwa nani?
Anzo Record.
Ansu. Kutokea?
From Chicago.
Okay, labda tuanzie huku huku, sawa eh? Kwa nini mko hapa?
Sababu ya movie ambayo imeandaliwa na Alenga the Great. Mtu mwenyewe ambao namuona hapa ndo ana maelezo zaidi kuhusiana na movie.
Okay.
Yeah.
Labda tuende hapa. Kwa nini mko hapa na sio kwa tunaweza tukasema sio ndio wenyeji hapa, sawa eh? Tunaona tu ni ghafla mko hapa. Labda tungetaka tujue kulikoni na kuna ugeni gani zaidi sana tuseme.
Okay, actually hapa tupo Phoenix, Arizona na tumekuja kuandaa filamu. Filamu ambayo imeshirikisha wasanii tofauti tofauti wa hapa hapa na wengine wa out of state. Ya kuna mwenzangu Anzu na pia kuna MC Raj. Ya ndio tumeshirikiana kwenye hii filamu.
Kwa nini uliamua kumchukua wengine? Yeye tu na wakati hapa labda kuna wengine?
Sio yeye tu peke yake, kulikuwa wengine ambao tumewashirikisha, lakini walikuja kutu disappoint at the last minute. So MC Raj yeye kwa sababu anapenda kuwa na ile shamra shamra ya kuweza kufanya vitu like kukua mbele ya kamera sana, so yeye ndo akastuck with us mpaka the end tulivyomaliza hii project.
Labda tuzungumzie kuhusiana na movie. Ni idea gani ambayo labda ulihisi ya kuwa nikija nayo hii movie yangu hata ikisema sawa?
Idea ambayo inayo touch generation ya sasa hivi. Unajua sasa hivi watu hawapendi vitu ambavyo vipo serious sana. So nimeamua kuja kitofauti, kuja na vitu ambavyo generation ya sasa hivi hata ikiangalia inaweza ikapenda, kwa wakubwa kwa wadogo. Unaona? Yeah, nimegusia kwenye mapenzi lakini pia zaidi sana kwenye entertainment.
Ugumu gani ambao labda uliupata kwa kuandaa movie yako?
Actually cha kwanza ni kusafiri kutoka Houston, Texas mpaka hapa. Nilipitia changamoto hapo katikati. Kufika kwanza hapa nikapoteza begi ambayo ilikuwa na vifaa vyote. So hivyo nikakuwa na hiyo stress ikanichanganya. So kufika tena hapa wasanii tena vile vile wakanizingua. Wasanii ambao tulikuwa, kwa sababu hii ilikuwa tulikuwa tumepanga kwamba itakuwa na wasanii wengi kutoka out of state, lakini majority ya watu ambao wamejitokeza ni wa humu humu tu hivi. Kwa hiyo wengine wote walikuwa wana call wanasema, "Hey bro, ningetamani kuja sana lakini nimekosa usafiri." Wengine wanasema, "Natamani kuja lakini mamangu amenikataza." So watu kama hao walidisappoint kwa namna moja au nyingine, lakini nisema tu hii project kwa sababu nimeanza kuiandaa tokea mwezi wa pili, nikasema kwa nini what eti niweze ku give up sasa hivi, unaona? So ndo nimeona tu kuimalizia tu hii project. Yes.
Labda tungetaka tujue, je, ishaisha ama labda bado ingaliki itaendelea?
Project ishakamilika. Yes, yani kwa sasa hivi imebakia tu kuweza kuedit na mambo yote yaweze kukamilika.
Yeah, watu wengi labda wanaweza kuwa na maswali kujiuliza, ilichukua muda, natumaini ilichukua muda kipindi mlikuwa mnashuti, si ndio? Je, mliamua kufanya kama wenzetu wa Niger kadri jinsi wanavyofanya kukata vipande vipande ili mradi iwe labda tuseme wanaita season?
Hapana, kwa sasa hivi season bado, lakini kwa hapo mbeleni, kwa hapo like baadaye tutaweza kufanya season, yeah, tukijipanga zaidi.
Na ukizingatia zaidi sana kuna madirekta wengi sana sawa, ambao wanafanya hiyo kazi. Je, kwa hao madirekta ambao labda unahisi ya kuwa walisimamia movie yako, sawa eh? Ni ugumu gani ambao labda ulihisi walikuwa nao?
Okay, ugumu kwanza wa kwanza ulikuwa ni kukutana na wale wasanii wapya ambao hawajawahi kaa mbele ya kamera. Unajua ukikutana na mtu ambaye hajazoea hii vitu ni vigumu sana kuweza kumdirect. Hivyo director ambaye nilikuwa naye nafikiri alikuwa na moyo na angekuwa ni director mwingine labda angekuwa asha give up pale kote, lakini alikutana na changamoto kubwa sana kuweza kukutana na wasanii ambao hawajawahi kukaa mbele ya kamera. Wengine washawahi kukaa mbele ya kamera, lakini unakuta kwamba wanajiringa yani, yeah, wanajiona wao ndo wao, yani bila wao hatuwezi fanya chochote. Lakini pia vile vile director aliplay part kubwa kuweza kuwakusanyisha wasanii wengine ili waweze kucover sehemu ambayo labda kulikuwa kumekosekana watu kwenye upande wa sound, kwenye upande wa light. Yeah, alikusanyisha watu wengi sana.
Yes.
Watu wanaweza kuwa labda na maswali ya kujiuliza, je, wamelipwa ama labda ilifanyika tu ni ile ya ujamaa?
I say kulipwa kwa wasanii sasa hivi nitadanganya, hawajalipwa, lakini nitasema kwamba ile kidogo ya shukrani, kwa sababu mimi huwa nafanya kazi zangu ya kusema kwamba unanifanyia kazi yangu leo, lakini pia nitafanya mazingira ya kusema kwamba nikikuja kufanya, yani nitafanya ile mazingira ya kusema kwamba nitakufanyia hivi ili nitengeneze hiyo mazingira ya kukuhitaji tena siku nyingine. Yes, hiyo yani hiyo ndio mazingira ambayo nimejitengenezea hiyo kwa wasanii wangu na crew kwa ujumla.
Okay, ni kitu gani labda unaweza kuwaambia watu kuhusiana na movie?
Hii movie ni kubwa sana, ni movie ambayo tumeipangilia tokea mwezi wa pili kama ulivyosikia, na hivi tushaimaliza, tushaikamilisha. Hivyo tunaombeni tu mukae mkao wa kula. Ni movie kubwa, imekusanyisha mastaa wakubwa tu. Wengine mnawafahamu na wengine pia hamwafahamu pia, so muweze kustay tuned kwa this amazing movie ambayo itatoka soon. Yes.
Labda tuambie kwa upande wa pili kakangu Anzu kuhusiana na movie ambayo labda umekuja kuifanya hapa hapa Phoenix, so una pendekezo gani kuhusiana na hii movie yetu?
Pendekezo kuhusiana na hii movie? Sijui kama kuna pendekezo kwa sasa, lakini labda tu tusubiri kazi ifanywe. So tunatumai kwamba tutapata pendekezo kutoka kwa watu kufuatana na kile ambacho tulikifanya kiufupi. Yeah.
Je, ulikuwa nami kaka J Kizazi Jeuri kutoka Msambya TV, na haya ndo machache ambayo labda unayasikia kutoka kwa ndugu zetu ambao walienda kufanya kitu kizuri, na mkae mkao wa kula kinaenda kudondoka yaani hivi karibuni tu. Nikusii tu ungana nami mwanzo hadi mwisho. Hii hapa ni Msambya TV.
Msambya TV. Msambya TV.